Bwana, kikao kimeweza kufanyika cha familia ya Diamond Platnumz. Wameweza kukutana familia nzima akiwemo Ricardo Momo, Romy Jons, Esma Platnumz na Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz, akiwepo bi mkubwa wao ambaye wengi tunamfahamu kama Mama Dangote. So wameweza kukaa kikao cha pamoja kuidiscuss hili ambalo sasa hivi linaendelea kati yake Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu mara kadhaa tumeona namna ambavyo wamejaribu kuwaweka sawa wawili hawa ili kumaliza tofauti zao kati ya Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa kama ngumu hivi. Kila namna ambavyo anabembelezwa Zuchu amekuwa safari hii bwana amekaza kinoma noma. Ni kitu ambacho Diamond kimekuwa kikimuumiza kichwa kwa namna moja ama nyingine. Japokuwa Diamond sasa hivi yuko busy na kupromote ngoma yake ya Komasava, lakini muda mwingi sana amekuwa akimfikiria sana Zuchu, kwa sababu ukiangalia Zuchu na Diamond walikuwa wakikaa pamoja. Yani Zuchu alikuwa akikaa kwa Diamond Platnumz licha ya wawili hawa bado hawajafunga ndoa kuwa wanandoa, lakini walikuwa wanaishi pamoja, yani ile pika na kupakua. Sasa hivi wamepeana gap and Zuchu amerudi nyumbani kwao, Diamond yuko peke yake. So ni kitu ambacho kinamtesa na kinamuumiza kichwa. Sasa familia hii imekutana kukaa kuzungumza, kulijadili hili ili kuliweka sawa, na Diamond amepewa ushauri na mama yake kwamba ifike time akubali tu kile ambacho kimetokea, ikiwezekana a move on na maisha yake, kwa sababu kukaa kumfikiria mtu ambaye ameamua kukaa mbali na maisha yako basi ni jambo ambalo hawezi kumlazimisha mtu tena arudi, mrudiane na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia Romy Jons pia ameongea na Diamond kama mdogo wake, amemwambia kwamba inabidi sasa hivi ufocus kwenye mziki wako na maisha yako, swala la kuendelea kumsumbua Zuchu liwe stop. Lakini pia Esma Platnumz na Zuchu bwana hawapatani. Yani japokuwa Esma Platnumz anavyosema yeye aliposti Instagram kusema Zuchu amebeba mabegi kuondoka, hakuwa anamaanisha ile serious. Yeye anasema nilisema tu kama utani, lakini namna ambavyo Zuchu ameichukua kwa ukubwa, labda amejua mimi nilikuwa namaanisha, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo Zuchu na Esma Platnumz hawaongei kabisa, yani Zuchu amemblock nani Esma Platnumz na hataki mawasiliano naye. Kwa hiyo Esma pia amejaribu kuongea na Diamond kwamba sasa hivi ilipofikia hakuna jinsi, kwa sababu jambo lilikuwa la kifamilia, lakini sasa hivi Zuchu mwenyewe ameliweka wazi kwenye mitandao na kila mtu sasa hivi anajua kuhusu Zuchu na Diamond kutengana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa familia yao design kama wamezalilishwa hivi, yani ni kitu ambacho kimewaumiza au kimewafedhehesha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Mama Dangote ameongea kwa ukali zaidi, amemwambia Diamond kwamba ifike time usikubali kupelekeshwa au kuburuzwa na mwanamke. So inabidi usimame wewe kama mwanaume na uwe na msimamo na uwe na maamuzi. Kama Zuchu anakupenda basi atarudi mwenyewe nyumbani, lakini tabia kumfuata tena Zuchu nyumbani kwao achana nayo, fanya maisha yako. Hiko ndo kitu ambacho amekizungumza Mama Dangote. Lakini kwa upande wa Bibi Khadija Kopa ambaye mama mzazi wa Zuchu, naye alijaribu kuzungumza na Zuchu kuhusu swala la Diamond Platnumz, lakini Zuchu anaonekana safari hii amekuwa mkali na ameongea na mamake, anambia kwamba mimi siwezi kurudiana au kuwa na mahusiano tena na Diamond Platnumz, acha nifanye maisha yangu. Diamond atabaki kuwa kama bosi wangu tu, lakini kwenye swala la mahusiano inatosha.